Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupike anjera nzuri ambayo unaweza kuinywa na chai ama ukaila na aina yoyote ya mchuzi. Mwanzo kabisa tutahitaji unga nusu. Katika unga nusu tutatia hamira 10 grams. Mimi hupenda kuweka kitundu katikati ili kuchanganya. Tutatia na kijiko kimoja cha chumvi na vijiko vitatu vya sukari. Kisha tutatia na maji 250 ml na 100 ml maziwa. Utachanganya vizuri na make sure unga wako hauna lumps ama vidonge vidonge vya unga. So utachanganya uwe kama hivi, kisha tutaufinika. Mimi hupenda cling film kwa sababu huingiza joto ama huleta joto haraka katika mchanganyiko wa unga. Basi kisha umuka, utapasulia yai moja ndani, utaichanganya tena vizuri ili yai liweze kuchanganyika na unga wako. Unaona umekuwa kama hivi, mashallah. Utabandika karai ama frying pan, utainyunyizia mafuta kidogo ama kama kuipakiza, kwa sababu hatuhitaji mafuta kabisa kwenye hii recipe. So utatia vijiko viwili ama kijiko kimoja na nusu cha unga kwenye pan. Kisha mimi huifanya hivi, huigeuza namna hii ili iweze kuwa perfect circle kama hivi unavyoona. So ikishaanza kukauka tutaifinikia ili iweze kuiva juu na chini. Naona kama hii ni yangu imeiva vizuri mashallah, imefanya matundu matundu mpaka haya matundu, yani ukifanya namna hii unaona, unaweza ukaona na ule upande mwingine. Unaona unachungulia na upande wa pili. So nitaiweka chini niikunje kama hivi, yani napenda matundu matundu yakae upande wa juu. Na leo mimi ilikuwa ni anjera ya breakfast, so nimeilia na ndizi za kuchoma na sausage na chai. Lakini sana watoto wangu hupenda iwe na syrup, sugar syrup kwa juu. Basi hufanya hivi, huweka kwenye sahani nikaimiminia na syrup kwa juu. Make sure una subscribe kwa channel yangu na usisahau ku like video hii. Karibuni tena siku nyingine kwa mapishi mengine.